Yesu alienda mbinguni?
Siku gani, pastor?
Ile siku ambaye aliachia disciples wake the Holy Spirit.
Siku gani, pastor?
Unakumbuka?
Sikumbuki, nikumbushe, pastor.
Unakumbuka ile siku ambaye Yesu alienda mbinguni kweli?
Hapana, sikukuwepo.
Ile siku Yesu aliachia disciples wake Holy Spirit.
Mm.
Au ma disciples walikuja wakakufa.
Walizikwa wapi, pastor?
Hapana, sijui kwa sababu ijaandikwa katika Biblia.
Oh. Naam.
Au ma disciples
Bana kitu inaniuma bana, watu madaktari wamekataa kunitibu, dawa zao haifanyi kazi. Lakini kuna pasta mwingine nasikianga kwa huku, hata nenda nitibu nione. Huyo pasta anakuwa na nguvu sana. Hata
walizaa na watoto waliozaliwa ni sisi mapasta. Kwa hivyo tuko na kipaji ya kuponya mtu yoyote.
Kwani sisi hatukuzaliwa, pastor?
Nyinyi mlizaliwa na wengine, sisi tulizaliwa na wa disciples wa Yesu. Ni sawa mwanangu?
Sawa, pastor. Nimekusikia.
Ni sawa mwanangu?
Pastor, pastor.
Ndugu yangu ni nini?
Eh,
Unaitwa nani ndugu yangu?
naitwa Brayo.
Kaa chini, najua shida zako. Kaa chini, najua shida zako. Ndugu yangu,
Eh,
vile ambavyo unakuona hivi unaumwa na miguu.
Ai pastor, pa ni kichwa bana.
Naona unaumwa na miguu.
Ah, ni pastor is always right.
Pastor ni kichwa.
Na shida ambayo inaleta umuhimu wa mguu ni socks, mtu wangu.
Hiyo ni kweli, pastor.
Hata kama uko na socks moja, make sure kiatu imeraruka, ndo hewa ikitoka itoke nje. Sawa ndugu yangu?
Pastor sawa pastor, lakini bana pastor.
Hapo ni kweli, pastor.
Wacha nikwambie, mimi nina kipaji ya kuona na lazima nione shida zako zote.
Mm.
Sasa utafanya hivi, utaleta 1500, niko na dawa ya kuponya mguu yako.
Pastor.
Pastor hataki kutibiwa huyu, anateta sana.
Pastor, hiyo
Ndugu yangu, utanisikia ama utanisikia?
Pastor nakusikia lakini
Ndugu yangu, lazima upate uponyaji.
Naam, pastor.
Leta matumizi mbegu ya 1500, ni sawa?
Sawa pastor bana, sawa.
Kwa sababu ugonjwa imeaffect mpaka watoto wako, na kwa hivyo hii ugonjwa imedhulumu sana familia yako, ni sawa?
Ni mimi tu peke yangu bana, mambo ya familia.
Ni kweli, ni kweli. Unabishana na pastor.
Tulia Mtoto wako ambaye alienda USA akarudishwa kwa sababu ya kuokota takataka.
Ah, pastor ilifika wakataka kurudi.
Wacha nikwambie ndugu yangu, lazima ulete mbegu ya 1500, ni sawa?
Ah, sawa pastor.
Ili nilete dawa nitibu mguu zako, ujikune, harufu itoke, uvae kiatu mzuri. Ni sawa ndugu yangu?
Sawa pastor, sawa.
Ah, naam, pastor.